Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni mapema sana jana tuliripoti taarifa inayomhusu mbunge wa Singida Mashariki Chadema huyu ambaye yuko kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu, anaitwa Tundu Antipas Lissu. Yeye bwana amekubali kugombea urais 2020 na kupambana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wenyewe tayari wameanza kumuunga mkono katika hili, akiwemo Zitto Zuberi Kabwe na vile vile Frederick Sumaye. Hawa ni baadhi ya viongozi wanasema wanamsubiri kwa hamu mbunge huyo wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu apitishwe na chama chake kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lissu anayetibiwa nchini Ubelgiji baada ya shambulio la risasi zaidi ya 30 lilotokea Septemba 7 mwaka jana akiwa Dodoma. Alisema kwamba hatakuwa na kipingamizi ikiwa chama chake kitampitisha kuwania urais. Wakikaa vikao na kunipa bendera, nitakubali kubeba msalaba huo mzito kwa mikono miwili, Lissu alisema. Kauli ya Lissu ambayo amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya CCM imepokelewa kwa furaha na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiamini anaweza kuleta ushindani mkubwa kwa mgombea wa chama tawala. Mwenyekiti wa Chauma Hashim Rungwe anasema Lissu atafaa vyema kabisa kupeperusha bendera hiyo ya Chadema ama upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2020. Inawezekana aliulizwa na mwandishi wa habari ndio akatoa kauli hiyo, ila kama amesema ni sawa. Naona atafaa, alisema Rungwe ambaye katika uchaguzi mkuu uliopita aliwania nafasi hiyo kupitia Chauma kama alivyofanya mwaka 2010 alipokuwa NCCR Mageuzi. Alisema ushirikiano ulioasisiwa hivi karibuni wa vyama vya upinzani kupinga muswada wa sheria ya vyama vya siasa utaendelea hadi mwaka 2020. Tumeungana kwa ajili ya kupinga muswada wa sheria ya vyama vya siasa na tutaendelea nao hadi 2020 hadi kieleweke. Hivi karibuni vyama sita vya upinzani viliungana kupinga muswada huo ambapo upo katika hatua za awali. Vyama hivyo ni Chauma, ACT Wazalendo, vyama vinavyounda Ukawa vya Chadema, CUF, NLD na NCCR Mageuzi vilikutana Zanzibar hivi karibuni na kutoa tamko la pamoja kuhusu muswada huo na hali ya kisiasa mwaka 2019. Maoni ya Rungwe yaliungwa mkono na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye anasema hana shida na kauli ya Lissu. Jambo la muhimu kuliko yote ni kuwa mwaka 2019 kwetu ni mwaka wa kudai demokrasia. Azimio la Zanzibar limewekwa mpango maalum wa kukubaliana na ukandamizaji wa demokrasia. Tundu Lissu ni kiongozi muhimu katika harakati hizo. Zitto anafunguka. Jambo kubwa ni kuwa nchi yetu iko kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi. Iwapo sisi tutaona Tundu Lissu atakutufaa kuiondoa CCM madarakani, tutamuunga mkono kwa dhati kabisa. Pia waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema Lissu hajafanya kosa kutoa kauli hiyo kwa sababu mwanachama yote anaweza kueleza hisia zake. Sijamsikia, lakini kama atakapitishwa na chama sio ni tatizo, kwa sababu kila chama kina utaratibu wake wa kuwapata wagombea na ni lazima ufuatwe. Sumaye anafunguka. Sumaye ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, mwenyekiti wa kanda ya Pwani chama hicho, amesema Lissu si wa kwanza. Nimemsikia hata Mheshimiwa Edward Lowassa, mimi sioni tatizo kama mtu atafuata utaratibu wa chama. Lowassa hakupatikana kutoa maoni yake, kwani mara zote alipopigwa simu ya mkononi iliita bila kupokelewa. Hata hivyo, amewahi kukaririwa akisema atagombea tena urais 2020 kama alivyofanya mwaka 2015. Julai 16 mwaka jana, katika mahojiano na kituo cha televisheni cha National TV cha Kenya, Lowassa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema alikaririwa akisema, watu wengi wananiuliza kuhusu 2020, jibu ni moja tu, nitagombea. Mwenyekiti wa chama cha UDP anaitwa Fahim Dovutwa, naye anasema kauli hiyo haina athari yoyote kwa muungano wa vyama vya upinzani. Hiyo ni kauli ya kawaida, mtu si anaweza kujitangaza tu. Angekuwa amepitishwa na chama ni kweli tungesema. Kwa sasa ajenda yetu ni mswada wa sheria ya vyama vya siasa, anasema Dovutwa. Katika uchaguzi mkuu uliopita, Lowassa aliwania nafasi hiyo kwa tiketi ya Chadema akiungwa mkono na vyama vinavyounda Ukawa, akishika nafasi ya pili kwa kupata kura 6,072,848, sawa na asilimia 39.97, nyuma ya Rais John Magufuli wa CCM aliyeshinda kwa kupata kura 8,882,935, Sawa na asilimia 58.46. Profesa wa sayansi ya siasa ya chuo kikuu cha Ruaha anaitwa Gaudens Mpangala pia alipozungumzia kauli hiyo ya Lissu na kusema kama atapitishwa anaweza kukubalika zaidi kuliko wagombea wengine wa upinzani. Kwa maoni yangu, Lissu ndiye anayefaa zaidi kwa sasa kwa sababu ya kwanza, ana mtazamo mpana na upeo mkubwa wa masuala mengi. Pili, atapata huruma kutoka kwa wananchi kutokana na yaliyomkuta. Profesa Mpangala anasema hata hivyo, hilo ni swala la vyama vya upinzani kuamua nani atafaa. Ukawa ulikuwa na vyama vinne na sasa viko sita, hiyo ndiyo vitaamua nani anawafaa, ila kwa maoni yangu Lissu kwa sasa anakubalika zaidi. Bwana, hiyo ndo taarifa inamhusu Lissu. Sawa, Tundu Lissu, hiyo ndo taarifa ambayo inamhusu. Nini maoni yako? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Sita, kuhusu afya yake, Lissu ambaye ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anasema anatarajia kuanza mwaka akiwa hana vyuma alivyowekewa Julai 9 katika mguu wake wa kulia ili kuunganisha mifupa. Disemba 31 nilifanyiwa upasuaji mwisho wa kuondoa hii antena ambayo nimekaa nayo kwa miezi 6 tangu Julai 9, na nimeelezwa na madaktari kwamba mfupa uliokuwa umeunga na mfupa uliotakiwa kuota unaendelea vizuri, Lissu anasema. Yani Disemba 31 nitahitimisha kazi ya kitabibu, nitaanza mwaka 2019 na mguu mpya ambao hauna chuma. Lissu anasema baada ya kuondolewa kwa vyuma, kitakachofuata ni mazoezi ya kutembea na taratibu ataachana na magongo. Baada ya hapo, Lissu amesema ataanza kuhudhuria vikao mbalimbali ambavyo amealikwa katika mataifa ya Ulaya. Amesema Januari 14 amealikwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC na Umoja wa Ulaya Brussels pale Ubelgiji, na Februari mwakani amepata mwaliko wa wiki moja huko Washington Marekani. Huko kote na kwenda kuzungumza kile kilichonitokea Septemba 7 mwaka jana, lakini kile ambacho kinaendelea nyumbani Tanzania na mambo mengine. Alipoulizwa kwamba kuanza safari yake kurejea nchini bila shaka ni wakati wake wa kurejea nyumbani, mwanasheria huyo wa Chadema anasema katikati ya mwakani anaweza kurejea kuanza mazoezi, hakutanizuia kurejea kwani naweza kurudi nyumbani nikawa nakuja huku Ubelgiji kwa madaktari. Hata hivyo, Lissu amesema hilo la kurejea nchini litafanikiwa baada ya kufanya mazungumzo na watu mbalimbali ikiwemo viongozi wenzake wa kisiasa pamoja na serikali. Serikali itapaswa kunieleza usalama wangu ulikuwaje baada ya kurejea, ingawa jukumu la serikali ni kulinda raia wake na mimi ni miongoni mwao, hasa ukizingatia kile kilichonitokea. Akigusia harakati zake za kupigania demokrasia, Lissu amesema kama nilivyowahi kusema, ni sintarudi nyuma na mapambano ya kupigania demokrasia si ya wanasiasa pekee, bali makundi mbalimbali kama madaktari, waandishi wa habari, wakulima, wavuvi, bodaboda na wengineo. Aliunga mkono hatua ya vyama vya Chauma na ACT Wazalendo kushirikiana na vyama vya Ukawa, vya Chadema, CUF, NLD na NCCR Mageuzi kutoa tamko la pamoja kuhusu mwaka 2019. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika mapambano ya demokrasia kushirikiana ni muhimu zaidi, na hicho walichokubaliana mwaka 2019 ni mwaka wa kupigania demokrasia, nami na kiunga mkono 100%, Lissu alisema. Hebu tujikumbushe kidogo. Mwanasiasa huyu wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu alipigwa risasi na watu wasiojulikana mjini Dodoma, katikati mwa Tanzania. Mwanasiasa huyo alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma na kupokea huduma ya kwanza, na taarifa zilieleza kwamba alisafirishwa hadi Nairobi kwa ajili ya matibabu. Rais wa Tanzania John Magufuli kupitia Twitter yake alisema amesikitishwa sana na kushambuliwa kwa mbunge huyo. Aliandika, nimepokea kwa masikitiko tukio la kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu na muombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka. Aidha, vyombo vya dola viwasake wale wote waliohusika na tukio hili la kinyama na kuwafikisha katika mikono ya sheria. Kwa mujibu wa taarifa ya chama hicho cha chama chake cha Chadema, vyombo vya habari, tukio hilo lilitokea wakati mbunge huyo wa Singida Mashariki akiwa nyumbani mwake. Lakini wakati huo chama tawala cha CCM, wakati tukio hilo linatokea, kupitia kwa katibu wake wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kilisema kimepokea kwa msikitiko mkubwa na mshtuko kushambuliwa kwa mbunge huyo wa upinzani. Chama cha Mapinduzi CCM kinalaani tukio hilo la kikatili na lisilo la utu. Tunalitaka jeshi la polisi kuwatafuta, kufanya uchunguzi wa tukio hilo na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote waliohusika. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma pale, huyu alikuwa anaitwa Jarus Mruto, alisema kwamba wameanza uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba wananchi wenye taarifa ya uhalifu waweze kujitokeza Kamanda Mrito alisikika akisema hivi. Pia mbunge huyo kutoka chama cha upinzani Chadema alikuwa akikamatwa mara kwa mara na polisi akishutumiwa kufanya uchochezi kabla ya tukio hilo kutokea. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe naye aliweza kusema aliweza kuumizwa na taarifa hiyo ambayo ilimhusisha Tundu Lissu. Kwa hivyo ni review tu kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo Tundu Lissu aliweza kushambuliwa risasi zipatazo 30 katika mwili wake, na hivi sasa anaendelea vizuri na muda wote kuanzia sasa atatupa magongo na kurejea katika hali yake ya kawaida. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.